Je, umeshawahi kupata maumivu ya kichwa? Kama jibu ni ndio, bila shaka unajua ni kiasi gani maumivu ya aina hiyo yanakunyima raha na kuwa ni adha kubwa kwako. Sasa kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya watu maumivu ya kichwa ni suala la kudumu, ni suala sugu, ni suala endelevu. Kwa muda mrefu amekuwa akifanya juhudi kubwa kutatua tatizo hili, au kupitia katika hospitali za kawaida au kupitia katika ulimwengu wa tiba mbadala, lakini mafanikio yamekuwa ni madogo. Wanapata nafuu ya muda mfupi, na muda mfupi baadaye kichwa kinarudi kinauma, kiko pale pale. Sasa leo kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kupitia klipu hii, ufumbuzi wa shida yao umepatikana. Nitashare na nyinyi hapa recipe fupi tu, nyepesi kabisa, ambayo ukiandaa na ukaitumia basi itakuwa ndio sababu ya kuondokana na hayo maumivu ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Vitu vyote vinavyohusika katika recipe hii ni vyepesi kabisa kupatikana na ni vya gharama nafuu sana. Kitu cha kwanza kabisa ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe imejaa huko Uswahilini kwenye masoko yetu na gharama yake ni nafuu sana. Kitu cha pili ni malimao. Hali kadhalika malimao yamejaa huko kwenye masoko yetu Uswahilini na gharama yake ni nafuu sana. Na kitu cha tatu ni maji. Haya yapo kila mahala na gharama yake pia ni nafuu sana. Sasa unafanyaje? Unachofanya ni kuchukua malimao yako uyasafishe vizuri na uyakate na uanze kukamua ile juisi iliyomo ndani yake kwenye glasi. Unahitaji kiasi cha robo glasi cha hii juisi ya limao. Mara baada ya kuipata hiyo robo glasi, chukua chumvi ya mawe kiasi cha kijiko kimoja cha chai, ongeza kwenye juisi, koroga kwa nguvu zako hadi ile chumvi iyeyuke. Baada ya kuyeyuka, ongeza maji ya kawaida kwenye ile juisi hadi glasi iwe imejaa. Na kama chumvi ilikuwa haijayeyuka kikamilifu, basi koroga tena hadi iyeyuke na imalizike. Hii juisi ambayo ni mchanganyiko wa chumvi ya mawe, juisi ya limao na maji ni mujarab sana katika kutibu tatizo la maumivu ya kichwa ambayo ni ya kudumu na endelevu, na hutibu kumaliza na sio kuleta nafuu. Siku ya kwanza kunywa glasi moja ya hii juisi. Siku ya pili andaa tena na unywe glasi ya pili ya hii juisi. Siku ya tatu andaa tena na unywe glasi ya tatu ya hii juisi. Kwa kawaida siku 3 za matumizi ya juisi hii zinatosha kabisa kumaliza tatizo lako na kukuacha huru dhidi ya haya maumivu mabaya sana ya kichwa ambayo yamekuwa yakikunyanyasa kwa muda mrefu. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea baadhi ya watu wawe na maumivu ya kichwa ambayo ni endelevu? Zimefanyika tafiti nyingi, lakini hakuna tafiti ambayo imeweza kutoka na matokeo ya hakika katika suala hili. Hata hivyo, baadhi ya wanasayansi wanaamini kwamba sababu kuu ya hali hii ni uwiano mbaya wa madini umeme ndani ya mwili. Madini umeme kwa lugha ya kitaalamu yanaitwa electrolytes, na kazi yake ni kusafirisha umeme mwilini kutoka eneo moja la mwili hadi jingine, umeme ambao unakuwa pia umebeba ujumbe fulani fulani. Sasa haya madini umeme yanapokuwa katika uwiano ambao ndio sivyo, basi moja ya athari zake ni maumivu kama hayo Ambayo yanataki kichwa, tena katika hali ambayo ni endelevu. Sasa hii juisi ina uwezo mkubwa sana wa kusawazisha uwiano wa haya madini ndani ya mwili na kufanya uwiano ukae sawa, na hivyo basi kuondoa ile sababu ya msingi inayopelekea upate hayo maumivu. Hivyo basi nakuombeni sana kwa wale wanaokabiliwa na hali hii au wale ambao watasikia kwamba kuna jamaa zao, marafiki zao na kadhalika wanakabiliwa na hali hii, basi waweze kufikisha resipe hii kwao na waweze kuitumia, na Mwenyezi Mungu akipenda wataondokana na tatizo hilo katika ujumla wake. Unaweza ukawa na swali au hata maoni, basi usisite kuwasiliana nami kwa namba za simu ambazo ni 0754 28 11 31 au 0655 28 11 31, na namba zote mbili pia hupatikana katika mtandao wa WhatsApp. Karibu sana.